Karibu sana kwenye Infobuzz, moja kati ya chimbo ambalo unapata stori kali zote za burudani ambazo zinafanya vizuri ikiwa ni Tanzania na across the globe. Of course, mimi naitwa Carnival. Unaweza pia ukanifollow kwenye page yangu Instagram I am Carnival for more updates zote za story ambazo zinafanya vizuri katika kodi za 255 na across the globe. Sasa kubwa kabisa kwa siku ya leo ambayo nimekusogezea, of course inaburudisha na pia inastaajabisha, ni bidada ambaye anaitwa Carley. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitindo, nadhani sio jina geni sana, kwa sababu ni bidada ambaye anafanya masuala ya stylish, wana mitindo ambao wana design nguo, lakini pia wanavaa nguo ili wewe uweze kuipenda, uweze kuinunua. So kubwa zaidi kuhusiana na huyu bidada ni kwamba aliamua kufunga ndoa ya yeye mwenyewe, akaamua kujioa. Of course ilikuwa ni sherehe ambayo alifanya kwa matarajio ya kwamba alikuwa hahitaji kuwa na mahusiano ya watu wawili, yani yeye pamoja na mwanaume. So Carley yeye akaona kwamba kwa nini nisiwe peke yangu? Akajaribu kufanya kitu kama hicho cha kufunga ndoa yeye kama yeye. Taarifa ni kwamba sasa Carley bwana amesema kwamba hakuna furaha yoyote ambayo anaipata kuwa kufunga ndoa yeye kama yeye. Kikubwa ambacho anakiambulia ni upweke, hakuna kitu ambacho kinamfariji, hakuna kitu ambacho kinamliwaza na vitu kama hivyo. So by the way, kuna kitu ambacho tunajifunza pia kutoka kwa Carley baada ya kuwa ameweka wazi ya kwamba hakuna kitu ambacho amekipenda au amekifurahia kwenye ndoa yake ya upweke, tofauti na kwenye ndoa yake yeye mwenyewe, tofauti na kuongeza upweke, lakini pia kukosa amani na baadhi ya vitu kama hivyo. Hii ilikuwa ni moja kati ya story ambayo imetrend sana kwa wale ambao ni wafuatiliaji kule Instagram. So nikasema isiwe kesi kupitia Edigital, ngoja nikusogezee pia na wewe uweze kufahamu hiki ambacho kimemtokea huyu bidada ambaye anaitwa Carley, moja kati ya wanamitindo ambao wanafanya vizuri sana duniani. Sasa kabla sijaachana na Carley, ngoja nikupe taarifa hii hapa. Nadhani kama ulikuwa unaifahamu, by the way, shout out sana, lakini kama ulikuwa ufahamu, chukua hii itakusaidia sehemu nyingine. Ni kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Jeremy Meeks. Huyu jamaa alikuwa ni mwanamitindo mmoja mkubwa sana duniani. Mpaka sasa nadhani pia ni miongoni mwa wanamitindo ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye masuala ya stylish. Sasa kulingana na story ya bidada huyu Carley, nimeamua nikupatie pia na hii. Kwa nini? Kwa sababu mwaka 2016 jamaa alikuwa anatafutwa na polisi kwa tuhuma za mauaji, na kipindi hicho ukurasa wa Instagram ulikuwa hauna nguvu sana. Sasa mtandao ambao ulikuwa na nguvu ulikuwa ni Facebook. So kwa kipindi cha 2016 ukiposti kule FB basi ilikuwa na nguvu sana kuliko mitandao yoyote ya kijamii, tofauti na sasa ambapo ukiweka tangazo lako Instagram linaweza likazoa wateja wengi zaidi. Sasa ilikuwaje? Ilikuwa ni hivi. Huyu jamaa bwana, baada ya kuwa anatafutwa na polisi kwa muda mrefu, polisi wakaamua kuiposti picha yake Facebook ili kwa yoyote atakayeiona basi aweze kutoa taarifa ya Jeremy Meeks. Cha ajabu ni kwamba sasa picha ya Jeremy Meeks ikajizolea umaarufu mkubwa sana kulingana na muonekano wake. So taarifa ziliwafikia watu kweli, wakabahatika kumkamata, lakini kitu ambacho kiliwastajabisha watu, baada ya kuwa ametoka polisi mshikaji, baada ya kuwa amehukumiwa kifungo chake, alipata deals ya kuwa mwanamitindo. Mpaka sasa hivi ninapozungumza, Jeremy Meeks ni miongoni mwa wanamitindo wakubwa sana duniani. So kuna kitu pia unajifunza kutoka katika matukio ambayo nimekupatia haya mawili. Bidada ambaye anaitwa Carley amepata upweke mkubwa sana kwa baada ya kuamua kujioa mwenyewe, lakini pia kuna huyu mshikaji anaitwa Jeremy Meeks, moja kati ya wanamitindo wakubwa sana. Kwa wale ambao wanafuatilia tamthilia, wanamuona pia kwenye tamthilia kubwa sana kule nchini Marekani. Hii ni A Digital. Unaweza pia ukatufollow kwenye peji zetu zote hapa nazungumzia Instagram, lakini pia X kwa jina moja hilo hilo A Digital TZA. Mimi naitwa Carnival kwa update zote ambazo zinakuwa zina trend across the globe, lakini pia Tanzania. Usisite kunifollow katika page yangu I am Carnival kwa update zote. Bye bye until next time.